Biashara ya duka ina changamoto nyingi, hivyo unapofanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya duka inabidi uwe mwangalifu. Video hii inaeleza mambo muhimu 13 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya duka. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 13 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya duka. Kabla hujaanzisha biashara ya duka, ni vizuri utafakari mambo 13 yafuatayo. Moja ni mahali pa kufanya biashara ya duka. Hakikisha unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara yenye nafasi ya kutosha na kubwa kuvutia wateja. Mbili, aina ya wateja utakaowahudumia. Fanya uamuzi wa aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Tatu, tafakari aina ya bidhaa ambazo wateja wanapenda. Vizuri kufahamu aina ya bidhaa ambazo zinavutia wateja wengi. Nne, tengeneza mfumo wa kuendesha biashara ya duka. Ni muhimu kuweka malengo ya biashara ya duka na kuweka mfumo wa biashara ambao utafanikisha kufikia hayo malengo. Tano, uchaguzi wa wafanyakazi wa duka. Kwa kuwa mafanikio ya duka hutegemea sana uhodari wa wafanyakazi, ni muhimu kuhakikisha unaajiri wafanyakazi wenye elimu ya kutosha na uzoefu wa kazi ya duka. Sita, kutafakari utakavyopanga bidhaa za duka ili kuvutia wateja. Ili kuvutia wateja ni muhimu upange bidhaa zako dukani ili uweze kuvutia wateja. Saba, fungia wateja bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto. Ili kuvutia wateja, fungia wateja bidhaa wanazonunua kwenye vifurushi vyenye mvuto. Visiwe vikubwa sana au vidogo sana. Nane, bei ya bidhaa ziwe zenye mvuto kwa wateja. Hakikisha bei ya bidhaa sio za chini sana kiasi cha kufanya biashara kupata hasara au ya juu sana kufanya wateja washindwe kuzimudu. Tisa, mtaji wa biashara ya duka. Hakikisha una mtaji wa kutosha utakaowezesha kuanzisha biashara, kuendesha biashara na kununua vifaa mbalimbali na kubaki na fedha kwa ajili ya dharura. 10, uwekaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ili uweze kufahamu kama unapata faida, mali inaongezeka, madeni yanapungua na mtaji wa biashara unaongezeka. 11, tengeneza business plan. Ni muhimu utengeneze business plan ya biashara ya duka. Business plan itakuwa mwongozo wako tangu mwanzo hadi unapofungua biashara ya duka. 12, chagua sehemu utakaponunua bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. Ili uweze kupanga bei zenye mvuto kwa wateja, chagua sehemu ambapo utanunua bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. 13, chagua vifaa vizuri vya dukani. Ili uweze kuwahudumia wateja kwa ufanisi, ni vizuri kununua vifaa vizuri kama vile mizani, friji, makabati, frame za kupangia vitu na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu kuhusu mambo 13 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya duka. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.